Nataka nikwambie ni kitu kimoja, yani katika kuimba kwako kote, yes, kuna kitu watu wanakuwa na kasumba, labda nikiimba lugha fulani hivi huenda ndo nikawa na kubalika za japo kibiashara na kadhalika, lakini nikwambie hata kama uko kijiji gani, hasa hasa wale ambao tumetoka mbali kama kina Misso Misondo na kadhalika, kwamba jaribu kutumia lugha ambayo umezoea na mtindo wa lugha ambao umezoea katika nyimbo zako, itakusaidia. Haijalishi unatoka upo Mkongo, Mbongo, sijui Mzanzibari, lafudhi yote, hebu jidai. Lakini sio kwamba eti mtu kaimba nyimbo eti kwa mfano ya Kisukuma ukawa na lafudhi mbaya basi ukawa unajishtukia. Hapana, muziki ni ladha. Nani alijua kwamba kina Saida Karoli wangekubalika wale wasanii wa kule? Angalia Makirikiri, tunachoangalia nini? Yeah, ladha. Kwa hiyo jivunie lugha yako, babara baba, mamara mama, ndugu yangu tunasikiza. Okay? Wamekujaza maneno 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 lukuki mama, wanasema sema nilini kwache dadao, papara zao nishaziona, hata na wewe unawasikia mama, unapotea wewe unazingua. Oh, oh, oh. Uje uniponye maradhi ya moyo, oh, oh. Achana na wale wasemayo wasemayo yo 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 mama, oh, oh. Sheri sheri wangu we. Yo vile tena wanamwita nani? Kiki.